Tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ni Jumatano ya Majivu. Ni Jumatano ambayo huwa tunaona mengi sana. Moja ya mengi ambayo tunayaona ni hata Wakristo ambao hawajaingia kanisani kwa muda mrefu huwa wanaingia kwa ajili ya kupakwa majivu. Watu wengi hufikiri kupakwa majivu ni desturi ya mazoea ya kawaida, na wasipojua na wasijue kwamba hilo tendo ni la rohoni. Na ndio maana wengi huwahi kanisani na kukata viti vya mbele akitegemea apakwe majivu ili aridhishe moyo wake kwamba nimepakwa majivu. Watu wa Mungu wale hai, kupakwa majivu ni tendo la unyenyekevu linalokukumbusha we ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ni tendo linalokuonya kwamba licha ya dhambi unazofanya, licha ya kiburi ulicho nacho, licha ya kutokupenda kumpenda Mungu uliko nako, ila wewe ni mavumbi. Na ndio maana mtu wa Mungu, majivu haya yakukumbushe kutubu na kumrudia Mungu. Tubu na kumrudia Mungu. Hilo kanisa utakaloenda kuingia leo na ulikuwa hujaingia muda mrefu, usitoke tena. Ishi imani, maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na kutakia Kwaresima njema katika jina la Baba, Mwana na Roho.